Wewe nakwambia rafiki yangu.
Niambie ndugu yangu.
Rafiki yangu, yani hapo zamani rafiki yangu. Sitamsahau jamaa yangu hivi. Alikuwa anaitwa Manyanda. Huyo Manyanda rafiki yangu alikuwa na nguvu. Yaani siku moja tulienda ngomani usiku. Akatoka nani demu hivi. Tukamzunguka yule demu. Kumbe kwa kuja kumulika rafiki yangu yule. Alikuwa ni demu wangu. Tulikuwa tumesoma naye shule.
Alikuwa demu wako wewe?
Sasa yule Manyanda yule demu akambeba begani. Akaondoka naye rafiki yangu yani. Yaani mimi sikuweza kufanya kitu chochote. Tunajua ile kijijini ile inaitwa Chagulaga ile. Yani Nikamwachia tu mimi sasa mimi nifanyeje, mimi sina hata ubavu.
Ukamwachia tu. Huna jinsi.
Jamaa yani pande kweli kweli. Kweli jamaa Mbavu limeshiba rafiki yangu, linakula dona.
Mbavu.
Linakula ule ugali wa mtama ule. Limejazia limeshiba.
Ikabidi aondoke naye.
Ikabidi aondoke naye, mimi sikuwa na ujanja wote rafiki yangu.
Manyanda yeye alikuwa anahusika na nini yani labda?
Yaani yule Manyanda rafiki yangu yani alikuwa mcheza ngoma yule.
Mazoezi mazoezi kashafanya sana.
Jamaa anacheza ngoma alafu isitoshe yule. Unajua watu wa kijijini wale. Jamaa linashinda shambani.
Limekomaa kweli kweli.
Limekomaa kweli kweli yani rafiki yangu. Yaani mimi yani nimechukulia kama panzi tu hivi. Yaani sasa sahau rafiki yangu. Mpaka leo mimi kumbukumbu bado ipo.
Akaondoka naye.
Akaondoka nao huyo Manyanda, yani mpaka leo hii namkumbuka.
Na baadaye hapo ukawasiliana na huyo mwanamke au ikawa ndo basi tena?
Yaani rafiki yangu, yani mimi sitasahau rafiki yangu yani. Sitasahau. Sitasahau mpaka kufa kwangu. Yule mdada yule yani sijampata tena. Alikuwa mchumba wangu mimi. Huyo dada
Movie inaanza tu kama simulizi.
Yaani Manyanda yani mimi
Usiondoke. Lakini kisha hii simulizi inakuja movie yetu pendwa inaitwa Jitu la Zamani. Movie single. Fuatilia mwanzo mwisho. Mimi ni Elimisha TV au unaweza kuniita Ngosha Baba. Mimi Kasiga Hamisi pande za Bunju B, Dar es Salaam hapa. Asante sana. Asante, usiondoke mwana mtandao. Asante sana. Afrika Mashariki nashukuru.
Isipokuwa mimi huyo Manyanda bado namkumbuka kuona kwamba huyo Manyanda huyo alitoka hama. Kahamia kuwa wafugaji wanahama na mifugo. Kwa hiyo sasa kahama kabisa, yani kahama mapolini, kaingia mapolini ndani.
Unaweza kutoa maoni yako kama inafaa, kama kutoa maoni, toa maoni yako. Asante sana.
Mimi nimebaki na maumivu moyoni. Ndio hivyo rafiki yangu.
Hapo tena hamna jinsi.
Ndio hivyo.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Yeah.
Za shule?
Nzuri.
Ndio, unaendeleaje?
Nzuri.
Naambia mwanangu, si unajua umemaliza shule?
Mzalendo, Unaweza ukachangia channel hii kwa ajili ya vifaa vya kuendeleza sanaa, ununue vifaa vya kuigizia.
Inatakiwa uende sekondari.
Nitashukuru sana iwapo utaguswa. Mimi ni Ngosha, unaweza kunichangia kwa namba zangu za 0742 20 30 80. Jina linatokea Kasiga Hamisi. Nitashukuru sana au Kasiga Hamisi Maganga. Asanteni sana. Asante. Asante sana.
Mengine kabisa. Hicho kisu kina uwezo mkubwa. Yaani wewe huwezi kukimiliki. Yaani hicho kisu kinaendana na rupia. Kina thamani kubwa. Wewe mwanangu bado mtoto mdogo. Ukimiliki kile kisu kitakuhatarisha maisha kile kisu. Kwa sababu kwanza kile kisu kikiona bado ni dhahabu tupu. Ni dhahabu tupu. Utakiweka wapi? Yaani mwanangu nitakuhatarisha maisha. Hicho kisu kipo tu, mimi nimekiweka vizuri. Kwenye chumba cha peke yake nimekihifadhi humo. Kwenye chumba cha peke yake. Kwa hiyo kile kisu kipo tu. Na sasa hivi mwanangu, mimi nakutakia heri tu, usome tu sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi maisha yafaulu. Usome tu. Soma sana. Na swala la kukojoa uachane nalo. Kwanza hata mama yako nilikuwa na sita sana, nilikuwa na sita sana kuhusu wewe. Japo mama yako ananiambia kwamba uende sekondari. Sekondari utaenda kukojoa huko, tutakuwa tumeshaingia hasara. Mimi nataka sasa hivi uende tu hizi shule kwanza.
Ufanye mazoezi hizi, primary hizi, tuition hizi. Usome, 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 usome mpaka nione maendeleo yako kabisa. Nione yani umeacha kukojoa. Kama utaacha kukojoa, hapa ndio mimi nitachukua maamuzi ya kupeleka sekondari. Si unajua gharama? Eh? Au labda unapenda kwenda ufundi? Eh? Wewe unasemaje? Unapenda kwenda ufundi au unapenda kwenda sekondari?
Kwenda sekondari.
Ah, unapenda kwenda sekondari. Eh, vizuri sana. Inabidi sasa usiendelee na kukojoa. Kwanza wanafunzi wenzako watakucheka shuleni. Eh? Utaniaibisha mwanangu. Eh? Watu waanze kusema, "Ah, mtoto wa fulani bwana." Eh? Kwa sababu mimi nikienda kule sekondari nitapokelewa kwa heshima. Eh? Pengine kutokana na walimu watakavyonichukulia mimi. Watafika pale wataniheshimu vizuri. Watashangaa sasa kwamba mtoto anakojoa hizi, yani mwanangu utanivunjia heshima na walimu, mimi na walimu yani. Kwa hiyo cha msingi, sasa hivi wewe sasa hivi uende tuition. Usirudi nyuma. Usome sana, usome sana tuition. Tuna sisi wazazi wako sisi. Sisi wazazi wako zamani tulikuwa tunaona elimu ya kitu cha kawaida tu. Baba yako mwenyewe, nani, babu yako mwenyewe huyu alikuwa ananiambia, "Wewe nenda kachunge ng'ombe bwana. Shule ya nini bwana? Wewe nenda kachunge ng'ombe." Nilikuwa naenda kuchunga shule ng'ombe tu. Nikaenda shule, nikaenda tu kule shule kusoma, nikirudi nyumbani, namkuta baba yani kawa mkali. Shuleni huko mnafuata nini? Shuleni huko mnafuata masomo, masomo kitu gani? Unaacha mifugo hapa nyumbani, unaona mimi mzazi wako nimeshinda hata kulima. Nimeenda kuchunga. Kulima alime nani sasa? Kama unaenda shule, kulima alime nani? Yaani mimi nikalime, halafu na kuchunga nichunge. Wakawa wakali wazazi wetu. Kumbe wazazi wetu walikuwa wanatupotosha tusipate mwanga wa elimu. Mpaka sasa hivi tumebaki hatuna mwanga. Mimi mwanangu, hata laptop hii, kompyuta hii, hata kama ukinipa kompyuta, hata kama niuzie mimi kompyuta 10,000, ya nini sasa? Kompyuta 10,000 niuzie, nitaipeleka wapi hiyo kompyuta? Nitaifanyia nini hiyo kompyuta? Hata kama uniuzie kompyuta 5,000, ya nini sasa? Nitaifanyia nini hiyo kompyuta? Nitakuwa siwezi. Siwezi kitu chochote, masuala ya kukaa benki. Nitakuwa sielewi. Hata usijui uniambie masuala ya kunani? Ya kuwa gavana. Mimi nitakuwa gavana wapi sasa? Kwanza mimi usinione hivi. Mimi askari namuogopa. Nikimwona polisi tu hivi, natetemeka hivi. Yaani nikimwona tu polisi hivi natetemeka. Yaani ni mwoga kweli. Hao viongozi, nikiona tu gari, si gari la waziri, si gari, natetemeka kweli. Kutokana kwamba mimi sikusoma. Yaani ukija kunitisha tu, ukija tu umevaa nguo za kiaskari au za kijeshi, unaniambia tunataka ng'ombe 10 wa kupeleka kambini, kuna vita sehemu. Yaani mimi ng'ombe hao nakutolea ghafla tu. Ghafla tu mimi ng'ombe wote 10 nakuhesabia. Chukua mzee, chukua ng'ombe uende nao. Mimi naangalia tu nguo ulizovaa. Ukivaa kiaskari, ukivaa kipolisi, ukivaa kijeshi, uje si kijijini kwetu, wote tunakukimbia. Hata kama tupige viboko 20 20, tutakubali tu. Hata kama useme bwana, mimi ni mwanajeshi, kuna sehemu fulani kuna vita. Kwa hiyo nimepita kukusanya ng'ombe. Kila mwanakijiji atoe ng'ombe 10. Tutatoa tu. Sisi tunaogopa kwa sababu hatujui kusoma. Mimi hata basi likija basi mimi lazima nikimbie. Kwa sababu mimi hapa nilipo mwanangu, basi mimi nilikuwa nasoma tu. Nasoma tu. Mpaka rais wangu simjui, rais aliyekuwa madarakani. Simjui rais ni nani sasa hivi hapa kijijini kwetu. Sijui rais ni nani. Sijui bado Mwinyi. Sijui bado nani rais. Alikuwepo Mkapa zamani. Baada ya kutoka sijui ni nani. Akaingia Mkapa. Alipoingia Mkapa, sijui ameingia nani, sijui. Nipo tu hapa kijijini. Kwa hiyo mimi masuala haya ya kiteknolojia haya, masuala ya kiteknolojia haya, masuala ya kusikiliza redio. Juzi tu tumeanza sisi kusikiliza redio. TV mimi, TV yenyewe hii mimi sijui. Nimetoka nikaenda kwa mjomba mjini kule.
Mjini kule nimeona watu kwenye TV wanacheza mpira. Watu kwenye TV kabisa nikaona wanacheza mpira. Mpaka nikaogopa, wakapiga mpira. Walipiga ile penalty ile. Wakapiga penalty, mimi nikajua kwamba penalty itanikuta huku ndani.
Sasa hivi
Itanikuta huku ndani, nikarudi mwanangu. Nikarudi. Nikarudi nyuma kabisa. Yule nani sijui wa Yanga yule, sijui wanamuita sijui nani. Sijui Mayele yule wa Yanga yule. Alikuwa anapiga penalty. Ila narudi nyuma, mimi nilishtuka, yani akapiga mpira hivi. Bahati yani ikagonga ile nguzo. Ikarudi uwanjani. Ndio mimi nikashukuru Mungu. Yaani huo mpira ungenipata mimi nilipokuwa nimekaa. Japo alikuwa anacheza kwenye TV. Najua mimi TV ingevunja hiyo TV, ungenipata ule mpira. Ndio hivyo mwanangu, kutoka kusoma mimi nimekuwa elimu dunia sasa hivi.
Ngoja nikukatishe kidogo. Wewe mwenzangu naye nifuatilia. Huyu hapa ndo Manyanda, mtu wa zamani sana. Endelea kumfuatilia mwanzo mwisho. Mimi ni Ngosha, napatikana Bunju B, maeneo ya Kitunda, hapa hapa jiji la Dar es Salaam. Asante sana.
Mke wangu wa tatu yule kavunjika mkono, mke wangu wa pili yule, mke wangu wa pili yule tena ana shida ya macho, bado mama yenu mdogo huyu niliyomuoa juzi, ana shida na yeye, anataka nimshonee wakisi. Wakisi mimi mwenyewe sijui masuala ya wakisi haya. Si nimeoa mama yenu bado mdogo huyu aliyekuja juzi, mama yenu mdogo huyu. Ndio ananisumbua, sijui nimshonee wakisi, sijui nimshonee, sijui hata masuala ya wakisi mimi. Nipo tu mwanangu. Mimi swala la kusoma, swala la kujiingiza katika teknolojia imeshanipita. Nyinyi ndio wana teknolojia sasa hivi. Watoto wadogo mnacheza magame. Mtoto mdogo kabisa unakuta anacheza game, sijui masuala ya katuni, sijui masuala sijui ya mengi tu, sijui ya nini hii ya kiteknolojia haya. Watoto wadogo wanayo. Mtoto mdogo sasa anayo. Anaelewa paka babe bibo bu, babe bibo bu kwa Kiingereza. Anaelewa paka egg. Mwanangu, egg ni nini kweli?
Yai.
Unaona sasa? Egg kumbe ni yai. Egg. Mimi nilijua ni jina la mtu. Kumbe ni yai. Unaona sasa? Sisi haya masuala yote hayo, sisi zamani kwa tunachunga tu, tunachunga. Walikuwa nawekeza. Kwenye kuoa, kuoana na kuoa, ndio huko walikuwa wanawekeza wazazi wetu zamani, mwanangu. Ndio huko kwa walikuwa wanawekeza. Tofauti na sasa hivi. Na sisi asili yetu kwa ukanda wetu sisi ni wafugaji sana wa ng'ombe, na kulina asali hizi. Tunatengeneza nini? Tunatengeneza mizinga hizi, tunalina asali, tunavuna asali. Ndio mkoa wetu sisi. Tunabezi sana masuala ya asali ya tofauti. Sijajua mikoa mingine huko. Sijui wapi huko, sijajua mikoa mingine. Sisi ndio tulivyo. Ndio hivyo mwanangu, na pombe za kienyeji, pombe za mtama hizi. Ni kwenda kilabuni tu, kwenda kilabuni tu. Ndio starehe zetu sisi, hamna cha Simba wala Yanga. Sisi ilikuwa kwenda kilabuni tu kunywa pombe, unarudi nyumbani usiku, na kuja kumpiga mke wangu. Amechelewa kufungua mlango. Mimi hodi ni ngumi, akichelewa hodi nampiga ngumi. Ndio ilikuwa hivi. Siache hela nyumbani, alafu nikija nakuta ugali tu umeshasongwa, kwa sababu mwanamke kila kitu unakuta kafanya yeye mwenyewe. Nikimwacha mke wangu nyumbani, mambo mengine yote anayafanya yeye mwenyewe. Mama yenu nimemwacha nyumbani, kila kitu anakifanya. Ataenda mashineni, akienda mashineni huko ataenda kusaga tu. Yaani sio mahindi tena, mtama, unaenda kusaga mtama. Na mtama huu ugali ukipikwa na mboga zile za asili hizi na kaasali kidogo unakozea. Ugali mkubwa na kaasali kidogo pembeni hapo unakozea tu unakula. Maisha yakawa yakiendelea. Kwa hiyo mwanangu, ndio hivyo mwanangu, elimu dunia. Yaani sasa hivi mko kwenye utandawazi, yani elimu inazidi kupaa. Yaani utandawazi unazidi kuja kwa haraka, yani utandawazi. Utandawazi huo unakuja tu kwa haraka. Sisi tunazidi kuonekana nini? Akili zetu zinazidi kuonekana mambumbumbu.
Kwa sababu kutana utandawazi unavyozidi kuja, sisi tunazidi kuwa mambumbumbu. Ndio hivyo mwanangu. Sawa mwanangu? Wewe mwanangu usiwe na wasiwasi. Mimi sina mengi zaidi ya kukueleza. Ila mimi nataka kuambia tu mwanangu, utakaposoma shule, utakapomaliza shule, ukipata kazi, ukiajira kazi, usiwe na tamaa na vitu vya watu. Vitu vya watu sio vizuri. Wewe unalipa mshahara labda kwa mfano, unalipa 700,000 kwa mwezi, unakuwa tena na tamaa tena, unataka tena uhujumu hujumu tu, ufanye hujuma hujuma tu, uhujumu hujumu tu. Usifanye hivyo mwanangu, sawa? Usifanye, usiwe na tamaa. Siku zote usiwe na tamaa. Hata vitabu hivi vya dini hivi vinakataza mambo yasiyofaa. Usiwaheshimu tu watu, usifanye mambo yasiyofaa. Fanya tu mambo ya kuwa tu mwaminifu kwenye maofisi za watu. Unaaminiwa, unaaminiwa, unaaminiwa. Mwisho wa siku unakuja kuwa makamu wa rais, unatoka hapo unakuwa, mwisho wa siku unakuwa rais kabisa. Safi kabisa. Au unakuja unakuwa nani, waziri mkuu. Mimi natamani sana hapa nilipo mpaka sasa hivi mwanangu, mimi ningekuwa hata sijui nani, sijui ningekuwa ni nani. Da. Baadaye mwanangu, sawa? Baadaye. Wewe nenda sasa hivi kateke maji. Mimi napumzika hapa. Si unajua nilikuwa nafanya kazi kubwa sana. Nimechoka sana. Nilikuwa nafanya kazi kubwa ya kuungaunga bomba. Bomba lilikuwa linavujisha maji. Kwa hiyo baadaye tu mwanangu, sawa? Haya.
Tu inapofikia mwisho, ulikuwa na mimi muda wote. Unaweza kaniita Kasiga Hamisi au Ngosha, jina la maarufu.
Nimekumbuka mbali sana. Nimekumbuka michezo ya kukimbizana. Nikumbuka nilipokuwa mtoto mdogo, tulikuwa tukikimbizana, tulikuwa tukicheza kombolela, tulikuwa tunacheza michezo mbalimbali. Kama unavyoona katika mwisho wa movie hii. Haya, asante sana, asante sana wadhamini wangu. Wote mnaenda kunifuatilia, nashukuru sana. Asanteni sana kwa kuwa na mimi. Bado nitaletea movie mbalimbali. Usiondoke, baki na mimi mwanzo mwisho. Unaweza kaniambia ulikuwa wapi michezo hii ya kukimbizana? Ngoja basi na wewe nikukumbushe ulikuwa wapi enzi hizo. Asante sana, asante sana.
Mimi naitwa Kasiga Hamisi. Unaweza kaniita Ngosha. Napatikana hapa hapa jiji la Dar es Salaam. Najaribu kufikiria zaidi ubunifu wa sanaa, kama vile nilivyokuwa nacheza kina Van Damme katika kuendesha pikipiki, una lock injini, alafu kama unashambulia kwa uelekeo wa mbele. Asante sana, Mungu anaongoza kwa hili.